Okay bwana, tumeshatoka reception pale, tumeona dada alivyotujibu vizuri. Sasa naingia restaurant huku, tunaenda kukutana na machef, tunaenda kukutana na watu mbalimbali ambao wanaweza kutuambia kuhusu vyakula vilivyopo hapa Mtendele Hotel. Sasa leo tuko na chef bwana, huyu ndo anayetupikia vyakula vyote kutoka hapa Mtendele Hotel. Ukija hapa ukikuta vyakula ni vitamu, vyakula ni vizuri na vimenyooka, basi tuko na chef wetu hapa anaitwa Chef Lydia. Hey, Chef Lydia, habari?
Nzuri, habari yako?
Nzuri kabisa, nimefurahi sana kukuona leo kwa sababu vyakula vyako ni vitamu sana.
Na mimi nashukuru sana.
Sasa dada Lydia, niko hapa na kibox changu hiki kinaitwa kibox cha rafiki. Hiki kina maswali kuhusu Mtendele Hotel na huduma zetu zilizopo hapa. Basi karibu sana uweze kuokota swali moja, then wewe utatujibu kutokana na hili swali. Asante.
Asante sana dada. Je, ni chakula gani mnachopika katika hiyo hoteli yenu ya Mtendele? Asante. Chakula chetu tunachopika hapa Mtendele ni kama ifuatavyo. Kwanza tunaanzia na breakfast. Breakfast tunapika mihogo ya kuchemsha, ni chakula asilia kabisa. Pili tunapika ndizi za kukaanga, kingine tunapika maandazi au chapati, sausage zinapatikanika hapa, hata uji saa nyingine unapatikanika hapa, chai ya maziwa, matunda aina mbalimbali yanapatikanika hapa asubuhi kwa wote wanaolala na ambao wako nje, chakula wanapata hapa asubuhi na mchana pia tuna lunch. Ukija masaa yoyote anytime unapata chakula chochote unachopenda, hususan mchemsho, makange ya kuku, ya samaki, yote yanapatikanika hapa. Ndugu zangu karibuni sana. Hata jioni kuna chakula cha jioni pia unapata. Karibuni bila kukosa.
Asante sana chef wetu bwana. Huyu ndo chef wetu anayetupikia vyakula vizuri na vitamu kabisa hapa Mtendele Hotel. Sasa leo nataka nimuulize tu swali moja la mwisho. Chef Lydia, je, ni chakula gani ukipika unasema hapa kweli nimepika hiki chakula?
Bwana ndugu mtangazaji, chakula kwa kweli ambacho mimi nakipenda sana nikipika naona yani hapa nimepika na nimefurahi. Napenda mchemsho wa kuku, nachanganya viazi, ndizi, mboga mboga, hoho, karoti, sitii futa hata kidogo. Ni chakula futa asilia kutoka kwenye kuku.
Jamani, kama tunavyoona hapa, kwa ukija hapa ukila mchemsho wa kuku ujue ni umekula mchemsho asilia na chakula ambacho dada Lydia akipika kweli anakuwa amepika kwa uzuri na kwa umakini sana. Asante sana dada Lydia.
Asante, karibu tena ndugu mtangazaji.
Asante sana.